Wakati nafanya intro yangu hapa nika nasema kwamba CASSYPOOL ni mtu ambaye pia huwa anasema ukweli, wakati mwingine pia huwa anakemea, wakati mwingine huwa ana hivi. Kule Nairobi wanakuchukuliaje? Kwa sababu unajua tumewazoea kuwasikia wakina Mwijaku, wakina Baba Levo mara nyingi wakizungumza, wanachukuliwa kama watu fulani ambaye pia ni wa masiara. Wewe kwako wewe unaichukuliaje kwamba ni msema kweli ama unaonekana kama uchawa chawa tu fulani na nini?
Unajua kuna tofauti kubwa sana na mimi. Mimi sio chawa, inafaa ufahamu hivyo. Number one, mimi sio chawa, mimi ni msema kweli. Tofauti ya chawa na msema kweli ni tofauti. Ni kwa sababu mimi naisema vile ilivyo, yani like ni unakosea unazingua, nakwambia mwana unakosea unazingua. Na alafu sifungui mdomo tu ku exercise mdomo yangu kwa kuongea. Ninafanya kuongea vitu ambazo ni za msingi kwa sababu tumejua, tumeangalia tasnia ya muziki na tasnia ya entertainment in East Africa, na ndo tubadilishe hiyo tasnia, lazima tuwaambie madogo ukweli. Na sasa tunawaambia ukweli, of course wanakuazika, lakini watafanya nini? Hamna kitu unaweza nifanya, hakuna chochote, hawawezi nifanya. Hata wale wasanii wa Kenya wanajua vizuri sana kama kuna mtu ambaye hawezi fanywa chochote nao, ni mimi ndo naweza wafanya. Sasa ukijua sasa mimi ndo naweza wafanya ile wao wanaweza nifanya. Napatia point kwa sababu wasanii wengi pale Kenya, wengi wao unajua ni watu ambao hawana nguvu yoyote ambao ya kunimudu mimi.
Unamaanisha nini? Kwa hiyo wewe unawamudu.
Mimi naweza wamudu, lakini wao hawawezi nimudu. Yaani hawawezi kuni, unajua ndo umudu mtu yoyote unahitaji nguvu za kiserikali, unahitaji nguvu za ulimwengu ya pili, unahitaji nguvu ambazo ni tofauti, ambazo wewe ndo umudiwe, lazima kuwe na nguvu tofauti ya kumudu. Unapatia point? Nchi inaendeshwa na serikali. Alafu ukienda sasa kwa anga tofauti, kuna nguvu za anga tofauti. Sasa pale nani anaweza nishinda? Mimi ndo naweza wamudu, wao hawezi nimudu. Sasa hawezi fanya chochote, na wasomea kama watoto wadogo wanasikiliza, na wapiga manondo, na wapiga dozi, wenye wanataka kusikiliza kitu ambayo ina make sense wabadilike, ni sawa. Wenye wanataka kukasirika wafure tu, wapasuke, wavimbe, wabust.
Kwa nini una overconfidence kiasi hicho, like kwamba maana mimi nyinyi hamniwezi, mimi maana nyinyi naweza nikasema hiki na nini? Na kitu gani ambacho pia Kenya kwa wasanii ulishe kuzungumza ukasema bana mimi a game changer, kwamba umewabadilisha kwa namna moja ama nyingine?
Nimekuwa game changer kwa sababu leo hii tukiongea kuhusu masuala ya muziki na tasnia ya muziki ya Kenya na Tanzania, truth be told, ukweli ongelewe ni ya kwamba sisi tumechangia pakubwa sana shehe. Unapatia pointi? Leo hii mnasikika huku na mnasikika kule. Leo hii wasanii wa Kenya wanasikika huku. Walikuwa wako damba wasikiki. Wasanii wa Bongo ndo wanasikika Kenya. Unapata zile masuala ambazo za showbiz walikuwa wamenyamaza wafanye showbiz. Sasa hii showbiz imeamuka. Sasa hii kuna watu wanaongelea showbiz. So mimi naweza kusema nimechangia pakubwa mimi, najipiga kifua mimi ndio nimewafanya leo hii yule Kithembe anaitwa nani? Yule Kithembe Bien anaweza kuja hapa aongee. Unapatia point? Bien anaweza kuja simame aongee aseme naita media wakuje. Kitambo kwa anaita media. Wewe umewahi kuona yule Kithembe anaita media? Hajaita media. Kwa sababu gani?
Bien ni Kithembe.
Mimi ndo sasa yule Kithembe mimi ndo nimemtengeneza babu. Yule ni mchongo wangu ambao nimemchonga leo hii anaweza kuja asimame aseme kwamba mimi Bien hivi na hivi na hivi. Wale wasanii wakina Willy Paul walivimba kwa sababu mimi Willy Paul alivimba kwa sababu yangu. Muulize Willy Paul alikuja kunifuata mimi pale Biashara Street penye nyumba kuja akaniambia vipi? Sisi tunafanya muziki, hatusikiki, tunafanya nini? Nikaambia basi dogo vimba, lakini akavimba kupita kiasi akajisahau, hakukuja kuchukua blueprint kutoka kwangu. Nikamwambia umezingua kwa sababu gani? Tulikuwa tupige Mondi vita na tukaweka vikao. Na nikakwambia usiende na kifua hivyo, umepasuliwa kifua, ungekuja pale nikupe blueprint nikwambie yule haendi hivyo.
Ni kweli mliweka kikao kwa ajili ya kumshusha Diamond?
Tuliweka vikao. Tuliweka vikao ya kushusha Mondi. Na mimi ndo nilikuwa mkuu wa hiyo kikao, mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa hiyo kikao ya kushusha Mondi.
Ulikuwa wewe na wasanii wa Kenya?
Na wasanii wote tukasema kwamba huyu dogo ameingia sana.
Na Bien naye alikuwa kwenye kikao.
Ameingia sasa wewe usitaje, mimi nimekwambia Kithembe. Kwani nimekutajia Kithembe alikuwa kwenye kikao? Nikasema wasanii tulikaa, waliniita wakaniambia wewe ndio unaweza kuongea usikike, wabongo wakusikie, kwa sababu wewe ndio una kifua.
Umesema wewe na wasanii wa Kenya mliweka kikao kwa ajili ya kumshusha.
Na wakaniweka mbele, na wakumbuka mimi nikimponda sana Mondi. Wewe Mondi wewe, sijui nini nini nini. Nikawaambia tubadilishe dozi, haifanyi kazi. Jamaa kaingia, ameshaingia tayari kwa madamu za watu hapa hivi.
Tayari ameingia, tunahitaji antidote ndo tumtoe hapa hivi. Tukaweka vikao, lakini tukasahau vikao ambao sisi tumeweka. Jamaa anatoa saka sana. Unapatia pointi? Jamaa anafanya muziki kila siku, anatoa muziki 20 kila siku. Wale wetu wamenyamaza, wanatoa muziki moja, wanaenda kutafuta kuvaa nini, kuvaa kinga, wakilala na wanawake wakiwabeba na gari. Wanasahau kwenda kwa studio. Kukunywa pombe hawafanyi chochote. Jamaa anafanya muziki kila siku. Unapatia pointi? Nikamwambia madogo tumejaribu kumpiga huyu jamaa, lakini jamaa ako fresh kabisa. Jamaa kwanza ni mtu mwenye anatoa saka kwa wingi, jamaa anafanya kazi zake, biashara zake, ule tuweze mpiga. Sasa chenye mebaki tunyenyekee, tuvunje kiburi, twende tunatembea kwa tumbo, tumwambie sikiza babu, tupe blueprint. Nani Willy Paul akajipiga kifua, mimi namweza. Sasa unaona ndio upepo dogo amekuja, pup, tukamsikia ameanguka, pup, ameanguka mbele. Tukamwambia vipi bwana, umegonga nini hapo mbele? Pup, kaanguka. Katupita mbio tena. Sasa sisi ndio tunapanga, sisi ndio tumeandika kitabu, unataka kutusomesha hadi sisi. Ako wapi leo Willy Paul? Basi tulikaa chini tukasema tukae chini tuongee na Mondi atupe blueprint. Na tumeanza kumtongoza. Sasa tunaongea Mondi namba 1, tunataka blueprint. Wasafi Soap tunataka blueprint. Akituambia hata tumpigie dasta, tutampigia dasta. Atupe blueprint, sikiza. Nampa Savara kolabo. Nampa Kitembe kolabo. Nampa nani mwingine, huyu mjaluo kifua Willy Paul kolabo. Bas, ilipuke babu. Tukosa na wasanii wetu wenye tunaweza kuvimba nao, lakini bila Mondi basi mziki.
Kwa maana hiyo CASSYPOOL unaniambia Kutoboa inabidi wafanye collaboration na Diamond iweze kwenda viral, sio?
Nasema hivi na narudia ni ya kwamba
Hata Bien mwenyewe inabidi afanye.
kimziki Diamond ameshapata tayari roadmap ya mziki, na yeye ndo ako na blueprint ya mziki na entertainment ya Afrika Mashariki. Unapatia point? Kuna saa unavunja kiburi ndio usaidike. Sisi tumevunja kiburi tukamwambia sikiza dogo, saidia hawa madogo wajisimamie, kwa vile wewe tayari umeshaenda international, you already international. Kenya inahitaji tukue sasa na wasanii wetu ambao wanavimba, kwa sababu tuna talanta babu. Otile Brown ana talanta, yule dogo anaitwa Willy Paul ana talanta. Ukiangalia tuna matalanta, tuko na talanta mingi sana, lakini blueprint muziki sio tu kuimba na kuingia kwa studio. Muziki inahitaji vitu mingi ambazo lazima zizingatiwe ndo watoke, na hizo vitu zinapatikana kwa nani? Kwa Mondi.
Samahani nikusitishe kidogo. Kwa nini unasema Diamond ni msanii pekee ambaye pia Afrika Mashariki ameenda international, wakati same time tunakumbuka Sauti Sol ambaye pia alikuwemo Bien walikuwa wanafanya shows international? Kwa nini hutaki kumention kwamba hata Bien tayari alishakuwaga msanii ambaye pia alishafanya vizuri international?
Unaweza fanya show moja, show mbili, hiyo imaanisha kwamba ni international. Kimungu Mungu umeangukia. International inamaanisha consistency. Leo hii ukumbi pale London, dogo anaitwa Diamond anaenda kupiga show peke yake mmoja. Nionyeshe Afrika Mashariki mtu mwenye anaweza kwenda kujaza ukumbi peke yake. Afrika Mashariki.
Bien.
Nionyeshe sababu hizi ndio vitu ambazo mnadanganya nao Kithembe, mkimwambia kwamba juzi mmemdanganya mpe kikombe ya kijiji. Bien umeshinda kikombe ya kijiji, unajua kupiga live performance. Ndio nikamwambia mimi nimeishi na wabongo sana Kithembe. Watakupaka mafuta blue band utateleza ukidhania unashangiliwa, kumbe wanakuambia ndo wanakupeleka kwa kaburi yako mapema. Jiangalie vizuri. Ile kikombe mbona mkumpa HarmoniZe? Ile kikombe mbona mkumpa hata basi mngempa hata basi Mr Blue, mbona mkumpa? Mliona tumeangalia mnyonge wao ni nani? Kithembe. Tuongee vitu ambazo zinanyoka. Na ndo maana nimekuambia ndo ujue uzito wa msanii yoyote lazima unajaza ukumbi London ukiwa peke yako. Inamaanisha pale hata kama sio wazungu wanakuja, inamaanisha wa Nigeria watakuja. Inamaanisha lazima Wajibuti, Wasauzi wote wakuja wajaze ile ukumbi. Huwezi kujaza ukumbi na Afrika Mashariki peke yake. Basi ambia Kithembe aende kajaze huko. Ambia Kithembe aende ajaze. Kama atajaza. Hii yote anasema kwamba tunasifia ni uchawa, sio uchawa. Tunajaribu kulainisha industry kwa kusema ya kwamba industry inahitaji watu ambao wanaweza kunyoosha maelezo na kuhakikisha kwamba kuambia pull up your socks, fanyeni kazi kwa nguvu, fanyeni kazi msilale, mnafanya mziki msilale. Leo hii ukienda kwa taarabu ambazo zile nini utampata Mondi. Leo uenda sijui Singeli unampata Komondi. Unaenda wapi sasa wewe utaimba lugha moja ama utaimba nini moja laini moja kama Willy Paul ambao wewe umemuiga huyo Mondi mwenye unampiga vita. Alafu kuwe mtu. Hizo ndio ukweli ambao tunafaa kuongea shehe.
Na nyinyi kama Watanzania, wewe kama Carrymastory, msiende mkamdanganya Kithembe ya kwamba ni mkubwa. Kithembe ana kazi kubwa sana kufanya.
Kwa maana hiyo CASSYPOOL, wewe unakinzana na kauli ya Master J kusema kwamba Willy Paul, I mean nani huyu Kithembe ambaye wewe unamuita wewe kwamba ana uwezo wa kufanya live performance kuliko msanii yeyote Afrika.
Sikiza, na nitakurudilia ni ya kwamba kila mtu anakimbia na upepo ambayo inaendekea. Master J labda alifanya hivyo ndo afanye upepo akimbie nayo. Babu, watu wanaimba, watoto wanaimba hapa Dar es Salaam, watoto wanaimba sana kwenye live band. Usiseme ya kwamba kuna uwezo, kuna watoto wanaimba hapa, watoto hatajulikani wanaimba. Pale Kenya kuna watoto wanaimba kwenye live band. Ni juu tu jina imepatikana nini. Wewe unadhania Kithembe anaweza mshinda Savara kwa kuimba kwenye live band? Kithembe anaweza mshinda Savara? Babu, watoto wanaimba kwenye live band. Mimi niliambia Kithembe ya kwamba unadanganywa na wabongo, wamekupaka mafuta, unateleza, unaingia kwa kaburi yako. Chunga sana usipigiwe makofi ya kukuondoa kwenye sini. Wewe unadhania wabongo, nyinyi wa Tanzania mnadhania mlikaa tu chini mkafurahia, Bien kakuja kachukua kikombe, Mondi yuko pale, Jux yuko pale, watu wamekaa wazito wote wanapiga makofi wote, wakina Alikiba wako pale. Sijiulize, nikamuuliza Kithembe, jiulize maswali. Waliona ndo msanii wa kijiji, wanakupimanisha na Dulla Makabila Wasingeli, ndo akaona huyu aende nayo. Wapatie point babu. Unanipata share? Wabongo na kana nyinyi nawajua sana babu. Kumbuka mimi nakaa Kigamboni siku hizi, naishi hapa Midu City paka hapa. Nawajua sana nyinyi. Yaani ukitembea na dem bongo, uone wabongo wamekuachia, ujua wamepita na huyo dem sana wamekuachia kila.
CASSYPOOL wewe mieyusho sana.
Yaani mabaki zenu ndo mnatupa sisi wa Kenya. Bana hiyo bana.
Naomba kusikia kwa sababu wewe pia ni mdau wa mziki na unaujua vizuri sana mziki pale Nairobi.
Yeah.
Nani ana fan base kubwa kati ya Alikiba na Diamond kwa sasa hivi?
Unajua Ali anabaki kuwa king na bado atakuwa king, na fanbase yake ni kivyake. Huwezi compare fanbase ya Alikiba na Diamond. Fanbase ya Alikiba ni sisi ambao tulianza way back. Unapatia point? Cinderella tukakuja naye, tukaishi naye, tukagrow naye. Yaani watu wenye hela ni sisi ndio tuko na pake. Sisi yani Kiba kikuja leo hii bila kuweka poster, trust me, na aseme kiingilio ni shilingi 5,000 ya Kikenya, watu watalipa. Kwa sababu gani? Watu ambao wanamsikiza Kiba ni watu kama masio manani wenye like wakurugenzi wa nini ambao wamekuwa na yeye kutoka jina aitwa Cinderella, Rudi Home, wamekaa naye, wale ni mafans wake ma die hard. Unapatia point? Nao tusisahau pia kuna kizazi ambao ni ya Mondi, ambao ni ya majenzi, ambao wako wengi pia. Unapatia point? Wako wengi lakini hawana hela kwa mfuko. So Kiba na nguvu zake ambazo anaweza kuwa kwenye ukumbi ameitisha show na baada afanye maokoto kubwa, kwa sababu kiingilio ni ya wakurugenzi ambao ni sisi wenye tuko na pake kwa mfuko, kuanzia miaka hadi 40 bado wanafuata Kiba na wanamsikiliza Kiba. Alafu kuna majenzi ambao pia namba yao ni kubwa sana, wanaweza kujaza pahali, lakini ukiangalia mfuko bado ni kidogo. Unapatia point? So yote tano tisa naweza kusema kwamba everybody kila mtu ni mfalme kwenye kingdom yake kivyake. Siku zote msimaanishe Kiba na Mondi, kila mtu ni mfalme kwenye anga zake. Yeah.
Sawa, hapo hapo same time. Nani ana fan base kubwa Nairobi sasa hivi kati ya Marioo na Jay Melody?
Wote washikaji wangu, Jay Melody tumekuwa naye na Eldoret tumemwona mshikaji wangu, lakini Marioo anakuja sana na nguvu mingi sana. Marioo kweli semwe, Marioo ana fan base kubwa sana pale Nairobi. In fact, sai Kenya ana fan base kubwa sana. Jay Melody pia tumeona tumesababisha naye Eldoret ilijaa. Yeye pia ana fan base yake. Unajua, naweza kuambia kitu moja na nikurudilie.
Mbona unasema Jay Melody ameshuka sana Nairobi?
Fan wa Jay Melody na fan wa Marioo ni watu tofauti. Unajua hizo ndio vitu watu wajui. Watu wanadhania mziki ni fulani akikuja watu wanahama kutoka kwa fan wa fulani wanaenda kuwa fan wa fulani. Hamna. Fan akikuwa fan wako anabaki kuwa fan wako. Ni kama leo hii mimi ukiniuliza mimi mwenye mwanamuziki ambao mimi nampenda sana, namdhamini sana hapa Tanzania, nitakwambia ni Sharif Kwichila.
Kichile.
Yaani huyo ndo sasa mimi namwaminia sana. Yaani maisha yangu yote mimi namwaminia huyo, mimi namfuata 24/7. Yaani weka Kwichila hapo, weka wasanii wengine, mimi nitaenda kwa Kwichila.
Hata kama bado hajatoa muziki ni hivyo. Hiyo ndio inamaanisha kuna fan base ya kila mtu na mtu wake na fan base yake. So it's not about Marioo ama Jay Melody, lakini kwa sasa Marioo ana nguvu. Na hiyo ndio ukweli wa mambo bro. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Jay Melody amedrop kimuziki Kenya?
Bado watoto wa kike wanalia sana. Wakisikia wimbo wa Jay Melody wanalia. Melody tantarira moyo wangu. Kwani bado wanamsikiza babu na wanampenda na wanamtambua. So kila mtu na fan base yake, kila mtu ni mfalme kwa ufalme wake. Kila mtu ni mfalme kwa ufalme wake. Jay Melody ni mfalme kwa ufalme wake, Marioo ni mfalme, lakini kwa sasa hivi Marioo anatamba sana. Yani is doing very well in Kenya. Marioo is doing very, very, very well in Kenya. Marioo is doing very well, very well, very well in Kenya. So pull up your socks Marioo. Endelea kufanya kazi, tunakutambua sana. Lakini mwambie Ginimbi asikuwe muongo hivyo. Ginimbi muongo sana yule Ginimbi. Manager wa Marioo muongo kushinda shetani.
Manager
Niambie kitu kingine.
ana uongo gani tena gini?
Ginimbi we muongo sana, mimi nakwambia kwenye kamera. Nidanganya mara tatu na kupasua. Lakini Marioo bado unatesa sana mwanangu. We na salute Marioo, you're doing well.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.